Starts tomorrow.
Na kando na hayo, waziri wa Jinsia, Tamaduni na Turathi Aisha Jumwa ametangaza kuwa serikali imeanzisha juhudi za kuondoa wakora katika idara ya muziki humu nchini. Akizungumza alipohudhuria mazishi ya mwanamuziki mkongwe wa nyimbo na tamaduni za jamii ya Kimijikenda Masha Iha Thoya kule kwenye jimbo la Malindi, Waziri Jumwa aliongezea kusema kwamba wasanii watafaidika kutokana na talanta zao kikamilifu kutokana na mwongozo wa serikali kuu. Aisha Jumwa vilevile alikuwa anasimamia wizara ama akizungumza kwa niaba ya wizara hiyo ya tamaduni na jinsia.
Muziki ni uchumi, muziki ni entertainment, na ndio maana unaona mimi kule Nairobi hivi sasa tumeanza kuhakikisha ya kwamba mwanamuziki hawezi kudhulumiwa. Tumesema hatutaweza na haitawezekana tena. Wale ambao walikuwa ni cartels katika music industry hivi sasa siku zao zimeisha. Itakuwa ni pesa kwa mwanamuziki kwanza, na hiyo ndiyo kauli mbiu ya rais wetu wa jamhuri yetu ya Kenya. Mwanamuziki kwanza, pesa mfukoni kwa mwanamuziki, mengine yote yataendelea kufuata, lakini kwanza tunasema pesa kwa mwanamuziki. Na hiyo tumelipigia mbizi kuhakikisha ya kwamba wanamuziki wetu ndani ya Kenya yetu, kila mtu anafaidika na ile talanta.
Na mawaziri Penina Malonza na Simon Chelugui wame